Familia maskini wa kima cha shilingi milioni 400 ikiwa ni kaunti kubwa kuweza kutoa kima cha juu zaidi hapa nchini. Akizungumza kwenye hafla ya utoaji wa hundi hiyo, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu amesema kwamba nia ya kaunti ni kuona kila mwanafunzi anapewa fursa ya kuendelea na masomo kutoka shule ya upili hadi taasisi za mafunzo ya ufundi na vyuo vikuu nchini. Ni hafla iliyowavutia washikadau wa elimu, wanafunzi, wazazi pamoja na viongozi mbalimbali katika makao makuu ya kaunti ya Narok, ambako kando na kuangazia hatua iliyopigwa katika kipindi cha mwaka mmoja sekta ya elimu, kaunti ilichukua hatua ya utekelezwaji wa awamu ya pili ya kutoa basari kwa wanafunzi. Na baada ya kufaulu katika awamu ya kwanza, kaunti ya Narok imepandisha uwekezaji katika elimu kwa wanafunzi na kutenga zaidi ya shilingi milioni 400 kuwalipia karo wanafunzi wa shule za upili na vyuo vikuu.
My administration commenced the first year in office last year by setting a first-time record of giving out 372 million in bursaries. This year, ladies and gentlemen, we are setting yet again another record of distributing 400 million worth of bursary.
Wazazi watapokea ujumbe mfupi kupitia simu zao wa karo iliyolipwa kwenye shule wanakosomea watoto wao kutoka benki. Kando na ufadhili huo wa elimu, serikali ya kaunti ya Narok pia imeimarisha miundombinu ya shule za chekechea inazosimamia na kujenga majengo mapya katika kufaulu kupata madarasa 298 zaidi.
Unlike last year, where we implemented a manual system, this year we have gone digital. Every parent will directly receive a message sent to their phones indicating the school, the amount received in that school from our bursary kitty.
Kiongozi yeyote dhamana yake ni jinsi anavyoboresha watu waliomchagua kuwaongoza. Na siku ya leo umethibitisha kwamba purpose ya uongozi ambayo tumepewa kila mmoja wetu ya kuboresha maisha ya wale tunaongoza, wewe umeonyesha si kwa mdomo lakini kwa matendo.
Gavana Ntutu aliwashukuru wazazi kwa ukakamavu wao katika elimu na kuhakikishia watoto wa Narok wanapata elimu, huku akiwapongeza wanafunzi waliofanya vyema na kupata ufadhili huo.
Hii county imekuwa top of all the counties. Revenue collection, development, tumekuwa juu zaidi. Na ndio mimi nashangaa kuna watu wa social media kazi yao ni kutafuta kachoo yenye imeanguka, lakini maneno mazuri ambayo inafanyika kwa kaunti yetu, hiyo yote hawezi ona. Hii kaunti yetu ya Narok, ijapokuwa ni kachoo tu imeanguka, kuna miradi zingine mingi ambao mtu mwenye ako na utu ya hii kaunti angesema asante na tushukuru Mwenyezi Mungu.
Kaunti ya Narok imeazimia kutumia rasilimali yake ili kuimarisha elimu na matokeo bora kwa wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza. Wakazi katika kaunti ya Kirinyaga wameelezea wasiwasi wao kutokana na tabia ya uwizi wa misalaba kwenye makaburi. Kulingana na wakazi hao, wezi wanalenga misalaba ya vyuma na kutoshughulika na ile ya mbao, labda kuuza kama vyuma vikukuu. Makazi ya kina mama wakongwe ya St. Mary's Village ni mojawapo ya maeneo ambapo misalaba kwenye makaburi imeibwa, huku misalaba 40 ikiripotiwa kuibwa na watu wasiojulikana. Mnaiba.
Kikabwe na hapa tuko kwenye makaburi ya St. Mary's Sagana, nyumba ya akina mama wazee. Na jambo moja linatushangaza ni ya kwamba kuna wezi wanaingia wanaimba ile misalaba hasa ya chuma, na sasa hawana heshima na wafu. Wakati huu wameimba kama misalaba 40, 40 pieces, na sasa tukakusanya pahali pamoja tukaweka na tukakorogea tukifikiria hawatachukua, na hapo wameenda wameshachukua, na sasa wamechukua about 5 pale tumekusanya.
Siku moja tulienda shamba, tuliona msalaba mzee.
So tunafikiria nani anabeba hii msalaba. Tumeandika jina na miaka, kila kitu, tujue kila mtu wapi wameshikashika. Lakini wameiba hii msalaba once before, many years back. Tena wamefanya juzi juzi before Christmas.
Bila shaka wafu wa